Fitness.
Pokea taarifa ya kutoka kwa mwajiri wa Selemani Kidunda ikielezea kuhusu hali yake ya afya na kwamba bondia huyu alikuwa mgonjwa tangu tarehe 18. Kwa hiyo baada ya hapo tuliendelea na pambano kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kimeshafanyika, maandalizi yameshafanyika. Kwa hiyo Kidunda hakujitokeza kucheza kama nilivyoeleza. Mkuzaji wa pambano lile pamoja na kuwa anaendelea na mazungumzo na wadhamini wake Azam, lakini pia ameleta barua ya malalamiko kwenye commission na jambo hili sasa linaelekea kwenye kamati ya nidhamu, usuluhishi na utatuzi wa migogoro ambayo tunatarajia itakaa Jumamosi au Jumapili ya wiki hii kwa ajili ya kuliendea jambo hilo kwa mujibu wa malalamiko ya mkuzaji. Na malalamiko ya mkuzaji kikubwa zaidi yameegemea katika hali ya kuvunja mkataba kwa kutotokea kupima uzito na kupigana katika pambano lile kwa bwana Selemani Kidunda ambaye kama wanavyosema alikuwa anachezea ubingwa wa ABU katika uzito wa super middleweight na kila kitu kilikuwa sawa kwa maana ya mkanda ulikuwepo, malipo ya bondia yalikuwepo tayari ameshaletwa kwenye commission, lakini pia bondia tayari na timu yake walishachukua sehemu ya malipo yake kabla ya fight, so wanasema advance. Kwa hiyo lipo kwenye kamati ya nidhamu kwa sasa hivi, hatuwezi kulizungumzia zaidi ya hapo mpaka hapo kamati ya nidhamu itakapokaa na kutoa taarifa yake, ambako pande zote zitaitwa, upande wa Kidunda, upande wa mwandaaji pamoja na kamati ya nidhamu watakaa na kulizungumza hilo jambo. Kwa hiyo kwa hadhi, kwa status liko hapo kwa sasa hivi. Kuhusu swala la fight ya Tony Rashid na Ngabinyana, ni kweli pambano lile Tony alitangazwa mshindi kwa majaji wawili, kwa maana ya jaji wa Kenya Linet Onam ambaye alitoa 115 kwa 113 kwa mujibu wa matangazo ya pale. Jaji wa Kenya wa South Africa Mfundo Mwandaba ambaye alitoa 113 kwa 115 na John Chagu ambaye alitoa 115 kwa 113. Lakini baada ya kutuma ile scorecard kwa rais wa ABU, baada ya kupiga hesabu vizuri, ilionekana kwa mujibu wa ile master scorecard, pambano lile Tony alikuwa amepoteza, kwamba Mfundo ndo na Linet alikuwa amempa nani Sabelo na John Chagu alikuwa amempa Tony. Lakini wakati asubuhi sasa ya Jumamosi, rais wa ABU alinitafuta, tulizungumza. Kwa hiyo alinieleza kuhusu hiyo changamoto, nikamuomba asubiri kidogo kwa sababu nina uhakika kwa zile scorecard zilivyokuwa zimekuja, labda tu miscalculation ilifanyika pale kwenye karatasi, lakini matokeo hayakuwa hivyo kama ambavyo ameona kwenye ile karatasi. Nikamwomba anisubiri kwa sababu pia nilikuwa safarini usiku. Baada ya fight mimi niliondoka Dar es Salaam. Nitakaporudi Dar es Salaam nitamtumia zile judges round scorecard ili tupige hesabu upya na anayestahiki kupata haki apate haki, kwa sababu lengo ni kutoa haki kwa bondia, na kwenye ABU tunaamini kwenye justice and honest. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaa nimesafiri, niko safarini, lakini huku nyuma rais aliendelea na maamuzi yake, na kwa sababu kamishe chama cha ABU kiko chini yake na yeye ndo mwenye mamlaka, aliendelea kuchukua hatua ya kumtangaza Sabelo kuwa ni bingwa wa pambano lile, lakini pia alimwelekeza promoter ampe mkanda Sabelo, na promoter alitekeleza hilo, alimpa mkanda Sabelo, na Sabelo baada ya kupewa mkanda aliondoka zake kwenda South Africa. Mimi nimerudi jana alfajiri kutoka nilipokuwa, maana nilikuwa nimeenda Moshi, nimeenda Tanga, nitoka kidogo. Kwa hiyo niliporudi jana nikakusanya zile scorecard, nikapiga hesabu upya, nikajiridhisha kwamba kwa mujibu wa scorecard, Tony alikuwa na, kwa John Chagu alitoa 114 kwa 114 ambayo ni draw. Linet Onam alitoa 115 kwa 113 ambayo alimpa Tony, na Mfundo Mwandaba alitoa 113 kwa 115 akimpa Sabelo. Kwa hiyo kwa mujibu wa zile scorecard za majaji, pambano lile ni split drawn. Nini kinafuata baada ya hapo? Baada ya hapo nilimwandikia rais wa ABU kumweleza, nikiwaweka Mwalimu wa Tony ambaye ni meneja wake pia Bwana Amos Martin, nilimweka John Chagu ambaye ndio jaji, matokeo yake alileta hiyo controversy. Lakini pia nilimweka na rais mwenyewe wa ABU pamoja na promoter wa pambano lile. Kwenye ile email pamoja na maelezo yangu mengine nilimueleza Mheshimiwa Rais wa ABU kwamba kwa mujibu wa matokeo ya scorecard pambano lile ni split drawn na sio kwamba mshindi Tony au mshindi Sabelo Ngebinyana. Lakini pia nilimuomba kwa sababu kwenye maelezo yake ambayo mimi nimeona kwenye social medias, hatuja communicate mimi na yeye, nimeona kwenye social media kwamba ile miscalculation imefanya yeye atoe justice kwa Sabelo. Kwa na mimi nimemueleza kama tunafanya kazi katika kutafuta haki kweli, basi katika pambano hili haki ya pambano hili ni draw, hakukuwa na mshindi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.